Hello, shalom. Natumaini unaendelea salama. Alpha Aldo na kusalimu mahali popote pale ulipo. Mungu akubariki sana. Katika video clip iliyopita nilifundisha juu ya miitiko ya watu wanaposikia neno la Injili, wanaitikieje? Haikuwa bahati, nilikusudia kufundisha miitiko minne au namna watu wanapopokea Injili, lakini nilifundisha ikawa imetokea sintofahamu kidogo, nikawa nimefundisha mbili. Nilifundisha kuwa mtu anaposikia neno la Injili, maandiko yanasema kuna wale wanaolipokea neno la Injili kwa namna nilifundisha kuna watu wanamchukia mhubiri yule ambaye amebeba ile Injili, ile mjumbe. Soma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 33. Wao waliposikia wakachomwa mioyo yao, wakafanya shauri kuwaua. Kwa hiyo mtumishi amenena Injili ni neno la Mungu, sio neno la kwake. Wao baada ya Ingereza anasema ku be convicted, kushuhudiwa na kushurutishwa nafsi zao, dhambi yao inapowekwa wazi, matokeo yao wanamchukia na wako tayari kumuua, wako tayari kumrushia mawe, wako tayari kumpiga, wako tayari kumtukana, wako tayari kumfanyia chochote kile. Huu ni mwitiko mojawapo ambao watu wanaposikia Injili wanaitikia kwa kumchukia, hata kunakopelekea kuamua kumuua yule mjumbe wa Injili. Ndio maandiko yanavyosema, mitume walikutana na kitu kama hiki. Lakini pia nilikueleza ya kuwa kuna mwitiko mwingine, watu wanaposikia neno la Injili wanakataa kuamini, wanakataa kuliamini neno la Injili ambalo wamesikia limehubiriwa. Kwa hiyo ni makusudi kabisa, ni makusudi kabisa, wanaamua kukataa kile ambacho kimehubiriwa, wanakataa, manake ni uamuzi wao. Maandiko yanasema kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari kuanzia wa 8 ukisoma, akaingia ndani ya sinagogi akanena kwa ushujaa kwa muda wa miezi 3 akiojiana na watu na kuwavuta katika mambo ya ufalme wa Mungu. Lakini wengine walikaidi, wakakataa kuamini, wakaitukana ile njia mbele ya mkutano. Wakakataa kuamini. Kwa swala la kuamini, mtu anaweza kakataa Injili. Umesikia, unaweza ukaamua kuikataa, na ukiikataa basi utahukumiwa kwa kuto kulipokea neno la Injili. Maandiko yanasema ya kuwa Injili ni Mungu anagonga mlango. Katika kugonga mlango anabisha. Wewe unayesikia una idhini ya kufungua mlango kumkaribisha au kukataa. Ukifungua mlango anasema nitakula pamoja nawe, nitatembea pamoja nawe, atakulinda, atakutetea, atakupa kibali, atabadilisha historia yako, jina lako atalitengeneza upya. Kimsingi utakuwa ni mtu mpya. Maisha ya duniani na mbinguni yatakuwa ni historia nyingine kabisa. Lakini unaweza ukaamua ukakataa. Ukikataa utaishi chini ya utawala wa adui wa shetani. Ukikataa utaishi kwa ajili yako mwenyewe na katika mapenzi ya adui, lakini mwisho wa siku itakuwa ni hukumu. Lakini kwa nini umkatae Yesu? Loving God, Mungu mwenye upendo. Anasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Sijawahi sikia vitabu vinasema hivi. Sijawahi sikia kuna kitabu kinasema hivi vya dini. Sijawahi sikia. Sijawahi sikia. Sijawahi sikia tumaini tulilonalo ndani ya Kristo kama kuna Mungu mwingine aliyoko duniani ambaye anatumaini. Na hata hivyo Mungu pekee ndiyo Mungu wa kweli. Hata lingesemwa na mwingine haliwezi kuwa lina maana ya kwamba huyo ni Mungu. Hata hivyo halijasemwa. Wakakataa kuamini. Wakakataa kuamini. Ni jambo fulani unaweza ukalitafakari kwamba wokovu ni uchaguzi. Salvation is a choice. Of course, you hear the word of God.
Ni dhahiri, ni kweli unasikia neno la Mungu, but you choose to obey or to reject. But in both, katika yote hayo, mbele yake kuna matokeo yake, na matokeo yake ni kweli. Ninakushauri, chagua njia ya kumkubali Yesu Kristo, usichague njia ya kumkataa. Njia tatu ambayo ni mpya kutoka kwa zile nilizofundisha, watu wanaposikia neno la Injili wanaitikieje? Njia ya tatu ni kwamba mwitiko wa kupuuza neno la Injili ambalo wamelisikia. Wanapuuza. Puuza maana yake kuto kutilia maanani, kuto kuona kitu cha thamani, kuto kuona umuhimu wake, kuto kuhesabu kila kinachohubiriwa kama ni kitu cha thamani. Injili ni ya thamani kwa sababu ilimgharimu Yesu kwenda msalabani. Maandiko yanasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo injili inapohubiriwa wanapuuza, hawaoni injili kwamba ni uwezo wa Mungu uletao wokovu, ni uwezo wa Mungu uletao uzima wa milele. Wanapuuza. Unaweza ukawa umesikia kwenye TV, unapuuza. Kuna mikutano inakuja, unapuuza. Lakini ujue hiyo injili unaipuuza ni uwezo wa Mungu uletao wokovu, sio uwezo wa mhubiri, sio uwezo wa mtume, nabii au mchungaji, ni uwezo wa Mungu. Injili ni nini basi? Ni kwa habari ya Yesu Kristo aliyezaliwa na mwanamke, akaishi maisha yasiyo na dhambi, msalabani akaenda akalipa gharama ya dhambi, akafa, akafufuka, yu hai milele. Yesu Kristo. Hiyo ni Injili, na ni upendo wake kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Uzima wa milele ni huu, wamjue Kristo aliyetumwa na Mungu, asemaye ninaye Baba akamkana mwana ni mwongo. Kwa maana kila aliye na mwana ana baba, ila sio kila mwenye baba ana mwana. Na Yesu ni njia, huwezi kumjua Mungu bila Yesu. Injili sio ya kupuuza. Injili ni ya kuing'ang'ania, ni ya kuheshimu neno la Mungu linalohubiriwa kwa habari ya nyakati za mwisho, na kwamba Yesu yu njiani, atarudi tena, na kwamba muda na saa imekaribia sana na majira yamesogea sana, sio la kupuuza. Anasema neno la msalaba kwa wanaopotea ambao wanaichagua njia ya jehanamu wanachukulia ni upuuzi. Ni kitu gani ambacho cha kuthamini zaidi ya Injili? Ni habari za mpira? Hapana, chochote. Hapana. Zinafurahisha leo, kesho zimepotea. Hata zingine zinaleta huzuni, lakini leo, kesho. Hakuna chochote cha thamani mle. Kitu gani ambacho ni habari njema duniani? Hapana. Vitu vyote katika dunia hii ni vya wakati na vinapotea, lakini Injili ni ya milele na inadumu. Mwitiko wa nne na wa mwisho ambao ndio mwitiko sahihi unaotakiwa kwenye Injili ni kuwa ni kundi la mwitiko ambao watu huitikia Injili kwa kuyasalimisha maisha yao. Yesu, ninakupa maisha yangu, uishi maisha yako ndani yangu. Matendo ya Mitume sura 2 mstari wa 37 hadi 38. Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Huu ndio mwitiko, huu ndio mwitiko ulio sahihi.
Tutendaje? Pale unapohubiriwa ni kwamba unalihusisha neno na maisha yako. Nimesoma kitabu kimoja, simkumbuke ni mhubiri gani. Anasema kama mtu angetulia kwa dakika 5 katika utulivu wake, akayatafakari maisha yake, alikotoka, alipo na maisha ya mbeleni, anasema wengi wangefikia maamuzi ya kwamba naamua kuokoka. So, kama mtu angechukua dakika 5 akawa mwenyewe ndani ya nafsi yake na moyo wake akitafakari, atafikia maamuzi ya kuyasalimisha maisha yake kwa Yesu. Hawa walitafakari muda wote Petro anahubiri Injili ni mara baada ya siku ya Pentekoste, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 iliyoahidiwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8, nanyi mtapokea nguvu, kisha akiwajilia juu ya Roho Mtakatifu. Wamepokea nguvu. Mwinjilisti Petro anasimama kuhubiri. Akati amesimama Apostle Petro, msingi Peter, ndipo wale waliposikia wakasema, wakachomwa mioyo yao. Lile neno liligusa maisha yao. Roho Mtakatifu aliweka wazi maisha yao. Waliiona dhambi yao dhahiri. Wakasema, tutendeje ndugu zetu? Inaanza na kutambua baada ya kulipokea neno. Walifika mahali. Ili neno tutendeje inazungumzia kiwango cha kuvunjika, kiwango cha kushuka, kiwango cha kusema I cannot hold anything anymore. Siwezi kushikilia chochote. I surrender to you. Naachilia kwako. Nahitaji msaada. Nimelemelewa na mizigo. Siwezi kupambana mwenyewe na dhambi hii. Siwezi kuvuka mwenyewe mahali hapa. Nitendeje? What should I do? Nifanye nini? Akasema, tubuni mbatizwe. Tubuni mbatizwe. Kila mmoja dhambi zake. Habari njema ilikuwa ni kwamba watu 3,000 walikubali kuipokea injili hiyo, na kwao ikahesabika kuwa wamekuwa wana wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina la Yesu Kristo. Na hapo ikawa ni safari mpya. Safari hii ni kwamba wamezaliwa upya mara ya pili, na sasa wamekuwa ni watarajiwa wa ufalme wa Mungu. Wameupokea, wanauishi na milele watakuwa nao, ni wana wa Mungu. Sijajua utanisikiliza kutokea wapi. Tumeona miitiko minne ya watu wanavyoipokea Injili. Wapo wanaoitika Injili kwa kuikataa, hawaiamini, wanaamua kukataa. Wapo wanaoitikia Injili kwa kumchukia mjumbe aliyebeba Injili na hata kutaka kumuua, kwa sababu hiyo walipokea neno. Wapo wanaopuuza kutokuona ya msingi au ya thamani au ni kitu cha kuchukulia serious. Na kundi la mwisho, wapo ambao wanayasalimisha maisha yao kwa kusema, mpaka lini nitakuwa hivi? Mpaka lini? Nifanye nini? Na ndipo unauona msalaba wa Yesu Kristo. Msalaba wa Yesu Kristo ndipo mahali ambapo unapata kuona msaada wa wokovu. Ndipo mahali ambapo nuru ipo kwa ajili ya kila mwanadamu. Je, neno hili la Injili wewe, naamini sio mara ya kwanza kulisikia kwangu kwa ujumbe ninaokuletea. Naamini nimelisikia mara kadhaa. Je, huwa unalipokeaje neno la Injili? Huwa unalipokeaje? Huenda kuna mara kadhaa ulikataa kuamini. Huenda kuna mara kadhaa ulilipuuza. Huenda wakati mwingine ulimchukia mhubiri. Neno lilivyokuchoma ukasema, kwa nini unahubiri? Kwa nini anahubiri ile neno? Kwa nini? Usingetaka kusikia wakati mwingine. Usingetaka kusikia anachokihubiri. Wakati mwingine unaweza ikawa tu ni hali ya hasira inakujia. Leo unapoisikia sauti hii, Fanye moyo wako kuwa mgumu. Yesu anabisha tena, mpe nafasi. Mpe nafasi kwenye maisha yako. Kila kitu ni cha muda na hakuna kitu kinadumu. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Yesu anatuita. Yesu anakuita. Unanisikiliza upo kwenye chombo cha usafiri, na mwingine ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma. Yesu anakuita tena. Usikatae kuamini wala usikatae kurudiwa. Anahitaji maisha yako. Fanya nini? Piga magoti hapo ulipo, mwambie Yesu, mimi nilikukosea mara kadhaa, sikuiamini Injili. Kuna mara nilipuuza, kuna wakati niliwachukia hadi wainjilisti wanaohubiri Injili. Niliona hata wanatupigia kelele wengine wanaohubiri kwenye stendi, wanaohubiri kwenye magari. Niliona anakeleka kwa ajili ya utumishi wao. Lakini Mungu, naomba unirehemu, ninarudi kwako. Unajua habari njema hii, mikono yake mara zote iko hivi, yuko tayari kukupokea, yuko tayari kukupokea. Naomba Mungu akupe kibali na neema machoni pake. Amani ya Mungu ya pamoja nawe. Roho Mtakatifu ajidhihirishe kwako. Neema ya wokovu ninakuombea iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Barikiwe. Asante. Mshirikishe mtu mwingine injili hii na Mungu akubariki kwa kusimama pamoja naye. Unaweza ukafanyaje? Subscribe, comment, share kwa ajili ya mtu mwingine pia. Utakuwa unahubiri pamoja nami, tutawafundisha wengine pia pamoja nami. Zaidi sana, endelea kuniombea nami na kuombea, tusikose ufalme wa Mungu. Amani ya Mungu pamoja nawe. Shalom, asante.